Kiungo mshambuliaji Kibu Denis Prosper wa klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba ameendelea kuwa gumzo katika wiki yote hii, na habari zaidi zikihusisha juu ya kile kinachoelezwa kwamba hayupo katika kambi ya timu yake ambayo inaendelea kujifua kule mjini Ismailia nchini Misri. Lakini taarifa za leo hii zimekwenda mbali zaidi, zinaeleza kwamba Kibu Denis Prosper ametimka nchini. Kibu Denis Prosper amekwenda barani Ulaya na msafara wake ulianzia katika uwanja wa ndege wa kimataifa wa Julius Nyerere jijini Dar es Salaam, na inaelezwa zaidi kwamba amepitia nchini Ethiopia na anakwenda barani Ulaya. Hata nchi imetajwa ambako Kibu Denis Prosper anadaiwa ndiko alikokwenda. Yote tisa, lakini kumi ni vyema kujua huyu Kibu Denis Prosper ambaye amekuwa gumzo katika karibu wiki yote hii kuhusiana na kutoonekana katika kambi ya timu yake kule nchini Misri. Alifanya nini katika msimu uliopita wa 2023-24 uwanjani katika klabu yake ya Wekundu wa Msimbazi Simba? Huyu Kibu Denis Prosper, kwa kukumbushia tu, ni kwamba alizaliwa Disemba 4 mwaka 1998, na kwa sababu hiyo mpaka sasa Kibu Denis Prosper umri wake ni miaka 25. Ifikapo Disemba 4 mwaka huu atatimiza miaka 26. Kibu Denis Prosper urefu yaelezwa kwamba ni takriban futi 5 na inchi 8. Lakini mguu wake wenye nguvu zaidi Kibu Denis Prosper ni wa kulia. Yes, mguu lake lenye nguvu zaidi ni kulia, right. Na Kibu Denis Prosper ndani ya kikosi cha Wekundu wa Msimbazi Simba hucheza kama miongoni mwa viungo wa ushambuliaji, kwenye makaratasi akionekana akitokea zaidi upande wa kulia, ingawa kwenye kucheza huwa anatokea kushoto, huwa anatokea katikati akiwa nyuma ya mshambuliaji kinara. Katika mfumo ambao mara nyingi Simba hutumia baada ya golikipa ni kuwa na mabeki wanne, baada ya golikipa kuwa na mabeki wanne, viungo wawili ukabaji, viungo watatu ushambuliaji na mshambuliaji kinara mmoja. Yeye Kibu Denis Prosper huwa katika hao watatu wanaokuwa nyuma ya mshambuliaji huyu kinara mmoja, akitokea upande wa kulia, lakini wakati mwingine akiwa katika maeneo ambayo nimetoka kuelezea. Kibu Denis Prosper miongoni mwa sifa zake kubwa ndani ya kikosi cha klabu yake ya Wekundu wa Msimbazi Simba, lakini hata alikokuwa Mbeya City na hata katika timu ya taifa Taifa Stars, ni kwamba yeye ni mpiganaji haswa, mpambanaji katika muda wote wa mchezo, akihusika zaidi katika kuzuia, ingawa yeye ni kiungo wa ushambuliaji. Hilo humfanya awe kivutio kwa makocha wengi, kwa sababu makocha wengi katika soka la sasa hupenda wachezaji ambao hujituma muda wote katika kutekeleza majukumu makuu mawili uwanjani, wakati wa kushambulia, lakini pia wakati wa kuzuia. Sasa kwenye kuzuia yuko vizuri, lakini kwenye kushambulia mtaji wake mmojawapo ni kasi. Kibu Denis Prosper ana kasi hasa, lakini vile vile anapopata fursa hupiga mashuti makali kuelekea langoni mwa wapinzani. Sasa katika msimu uliomalizika wa 2023-24, Kibu Denis Prosper ndicho tunachotaka kueleza hapa, alifanya nini ndani ya klabu yake, hususan katika baadhi ya michuano ambayo klabu yake ilishiriki. Hapa hususan tutazungumzia zaidi michuano ya ligi ya mabingwa barani Afrika, CAF Champions League, ambapo Simba ilishiriki ikafika hatua ya makundi na kisha ikaenda mbele zaidi mpaka hatua ya robo finali, ikatolewa kwa matokeo ya jumla ya 3-0 dhidi ya Al Ahly ya Misri ambayo baadaye ilikuja kuwa mabingwa wa michuano hiyo. Kwa lugha nyingine hapa tunazungumzia mechi nane za kuanzia hatua ya makundi, mechi sita, ambapo Simba walikuwa kundi B na timu za Wydad Casablanca ya Morocco, Jwaneng Galaxy ya Botswana na ASEC Mimosas ya kule nchini Ivory Coast. Lakini pia na mechi mbili zo dhidi ya Ahly zilizochezwa kwa Mkapa jijini Dar es Salaam na kwenye uwanja wa kimataifa wa Cairo kule nchini Misri. Lakini pia tutaangalia ushiriki wa Kibu Denis katika ligi kuu Tanzania bara, ligi almaarufu kama NBC Premier League hii. Na kisha tuangalie japo kwa muhtasari ushiriki wa Kibu Denis Prosper ndani ya Wekundu wa Msimbazi Simba katika kombe la shirikisho la benki ya CRDB. Na kisha tutagusia ushiriki wa Kibu Denis Prosper ndani ya Wekundu wa Msimbazi Simba katika michuano ya Ngao ya Jamii ambayo yenyewe huashiria kufunguliwa kwa pazia la msimu mpya wa ligi. Yes, Ngao ya Jamii ambayo kwa msimu wa 2023-24 michuano hii maalum ambayo huanzia hatua nusu fainali na kisha timu zinazoshinda huenda fainali, ilifanyika kwenye uwanja wa Mkwakwani kule jijini Tanga. Sasa Kibu Dennis Prosper kwa kuanzia kwenye ligi ya mabingwa barani Afrika, huyu Kibu Dennis Prosper ambaye taarifa zinaelezwa na management ya Simba kupitia kwa msemaji wake Ahmed Ali, meneja habari na mawasiliano kwa umma, ni kwamba hivi karibuni walimalizana naye juu ya mkataba mpya, wamemlipa kila kitu, hawadai chochote. Kama klabu imetimiza wajibu wake wote kwa mchezaji kwenye masuala ya maslahi, na hivyo kinachotarajiwa kwao ni kuona Kibu Dennis Prosper akiungana na wenzake kwa ajili ya kujiandaa na msimu 2024 2025. Sasa iko vipi? Ni kwamba katika ligi ya mabingwa barani Afrika, CAF Champions League, Simba tunaona hapa kuanzia hatua ya makundi ilicheza mechi 8. Katika mechi 8 Kibu Dennis Prosper alicheza zote mechi 8, ndio kwa 100% yeye ni miongoni mwa wachezaji walipata nafasi ya kucheza. Lakini dakika alizocheza Kibu Dennis Prosper time ni dakika 568. Hizi ni kati ya dakika 720 zitokanazo na mechi 8, kwa sababu ndugu mtazamaji wa Mbwaduke Stats Sport Next Level, tunakumbuka vizuri mechi moja, kila mechi huchezwa dakika 90. Sasa mechi 8 ni dakika 720. Kibu Dennis Prosper amecheza kwa dakika 568. Kwenye dakika hizi 568 akiwa uwanjani, Kibu Dennis Prosper akagusa mpira touches, amegusa mipira mara 329. Kwa lugha nyingine, hii inaashiria kile tunachosema kuhusika kwake katika mchezo, game involvement. Ndio, amegusa mpira mara hizo, lakini baada ya kugusa akatoa pasi. Pasi alizotoa Kibu Dennis Prosper ni pasi 187, na kati ya hizi zilizofika ni pasi 144, sawa na kusema 77% ya pasi alizopiga zilifika kwa usahihi. Halafu yeye akiwa kama kiungo wa ushambuliaji kwa nafasi natoka kuzielezea hapo kabla, ni kwamba alipiga mashuti shots kwa jitihada za kujaribu kufunga. Kibu Dennis Prosper alipiga mashuti 12, na katika haya mashuti manne yalilenga lango. Yes, manne kati ya 12 yalilenga lango. Na kisha nini kilichotokea baada ya kupiga mashuti hayo manne ya kulenga lango kati ya 12? Akafunga. Yes, goals. Akafunga goli moja, lakini pia Kibu Dennis Prosper alitoa asisti moja, asisti moja. Kwa lugha nyingine alichangia mabao mawili kati ya mabao 9 ambayo Simba waliyafunga katika mechi hizo 8. Kwa maana kuanzia hatua ya makundi mpaka robo finali pale walipotolewa na Al Ahly kwa idadi ya mabao 3-0 kama nilivyotoka kueleza kama matokeo ya jumla. Kwa Mkapa walifungwa Simba 1-0, kule Misri Simba alifungwa 2-0. Sasa mabao haya aliyochangia kwa maana ya moja alilofunga mwenyewe na lingine pasi saidizi ya bao, Kibu Dennis Prosper mchango wake kwenye mabao ulikuwa ni asilimia 22.2.222 to infinity, around asilimia 22 katika eneo la kushambulia Kibu Dennis Prosper. Lakini alitekeleza hayo kivipi? Alidribble mipira Kibu Dennis Prosper. Kwenye kudribble mipira hiyo dribbling, kukokota mipira, Kibu Dennis Prosper alidribble mipira kukokota, alidribble mara 19. Katika mara hizi 19 akafanikiwa mara 8. Tunaweza kuona hapo Kibu Dennis Prosper. Lakini vile vile akiwa yeye ni winga akitokea upande wa pembeni, lakini ingawa wakati mwingine huingia ndani, anafanya ile kitu tunaita cut in ili kwenda kuwa supportive striker, kuwa mshambuliaji msaidizi nyuma ya mshambuliaji kinara na kutoa nafasi kwa beki wake wa pembeni kupanda kwenda kuongeza mapana ya uwanja. Lakini pale alipokuwa akitekeleza majukumu ya winga kuongeza mapana ya uwanja na kupiga crosses ili wenzake wazitumie wakiwamo mshambuliaji kinara, Kibu Dennis Prosper alipiga cross. Yes. Cross alizopiga ni 12, zilizofika ni cross 2. Maana yake ni nini? Maana yake usahihi wake katika kupiga cross ulikuwa ni around asilimia 17. Maana yake katika cross 12, cross 10 ziliishia kupotea. Huyu ndiye Kibu Dennis Prosper katika eneo la kushambulia. Vipi kuhusu kwenye majukumu ya kuzuia? Kwa sababu kati tulivyotoka kueleza awali, mpira wa kisasa, soka la kisasa uhitaji mchezaji atumike vyema katika majukumu yote mawili, kwenye kushambulia na kuzuia. Hapa kwenye kuzuia, Kibu Dennis Prosper ni miongoni mwa mtaji wake unaomfanya awavutie makocha wengi. Katika ligi ya mabingwa barani Afrika alifanyaje kwenye kuzuia? Kibu Dennis Prosper alifanya kuna kitu kinaitwa tackling. Tackling ni kuingia uvunguni mwa mpinzani, kucheza mpira pasi na kusababisha madhara kwenye lango lenu, kwa maana kuwepo na faulo. Kibu Dennis Prosper alifanya tackling 8. Lakini kuna kitu kinaitwa interceptions, kuingilia mpira ambao wapinzani wanaumiliki wakipasiana, mmoja kumpasia mwingine, ama ana dribble mpinzani ama anajaribu kutuliza mpira. Kibu Dennis Prosper alifanya hiyo kinachoitwa interceptions kwa mafanikio mara 8. Lakini kuna nyakati Kibu Dennis Prosper hushirikiana na wenzake katika kuokoa timu pindi inaposhambuliwa akiwa ameshuka kabisa nyuma. Anafanya kile tunaita clearances. Clearances ni kubutua mpira, kuondosha kutoka katika eneo hatarishi. Yes, sasa hizi clearances ambao ni jukumu mojawapo la kiulinzi, Kibu Dennis Prosper amefanya kwa mafanikio mara 11. Yote haya ni majukumu mojawapo kati ya majukumu ya kiulinzi pindi timu inaposhambuliwa. Lakini kuna eneo pia la kupigania mipira, tunasema duels. Total duels kwa ujumla, kupigania mipira ya juu na ya chini. Kibu Dennis Prosper alifanya hivyo mara 89. Na hivyo kwa idadi hii yeye ndo wakawa katika ligi ya mabingwa barani Afrika miongoni mwa wachezaji wa Simba, yeye ndo nambari 1 katika kupigania zaidi mipira. Ingawa yeye ni kiungo ushambuliaji, lakini idadi hii ilimfanya awe namba 1. Namba 2 akiwa ni Fabrice Luamba Ngoma alipigania mipira mara 79, akizidiwa mara 10 na Kibu Dennis Prosper alipigania mara 89. Namba 3 akiwa Che Malone Fondoh alipigania mara 78. Namba 4 akiwa Saido Ntibazonkiza mara 77, na kisha namba 5 ndani ya Simba akiwa ni Mohamed Hussein Tshabalala aliyepigania mara 71. Sasa katika mara hizi 89 alizofanikiwa katika mapambano hayo, duels yote ya juu na ya chini, total duels ni mara 39. Yes, katika hizi 39, 28 ni ground duels alifanikiwa, yani mapambano ya mpira kwa chini, halafu 11 ni aerial duels, mapambano ya mpira ya juu, kwa sababu tukumbuke ana urefu wake wa futi 5 na inchi 8, lakini huo haumkwazi katika kuruka kwa sababu ni mrukaji mzuri na ni mpambanaji Kibu Dennis Prosper. Lakini pia katika kutekeleza majukumu ya kiulinzi, wakati mwingine Kibu Dennis Prosper alikuwa akicheza faulo. Ndiyo, faulo za kimbinu. Faulo Kibu Dennis Prosper katika mechi hizo 8 za ligi ya mabingwa barani Afrika alicheza faulo 17, yeye akichezewa faulo 13. Unaweza ukaona yeye ni kiungo wa ushambuliaji, lakini ndiye aliyecheza faulo nyingi kuliko wapinzani. Yote ni katika kulihami lango. Huyo ndiye Kibu Dennis Prosper katika eneo la kiulinzi. Lakini yote hayo ni maelezo kuhusiana na ligi ya mabingwa barani Afrika. Sasa tumwangalie Kibu Dennis Prosper katika michuano ya pili kwa ukubwa baada ya ligi ya mabingwa barani Afrika kwa ngazi ya klabu nchini, ni Ligi Kuu Tanzania Bara. Katika Ligi Kuu Tanzania Bara inafahamika wazi, kwenye ligi kuna timu 16, kwa hivyo mechi huwa ni 30 30 kwa kila timu. Simba kwenye mechi zake 30, yeye Kibu Dennis Prosper amecheza mechi 21, amekosekana katika mechi 9. Kwenye mechi hizo 21, Kibu Dennis Prosper time, muda aliotumia kucheza, kupewa nafasi na makocha kucheza, makocha tofauti tofauti, amecheza kwa dakika 1265. Yes. Na kwenye dakika hizi akiwa uwanjani amefanya nini Kibu Dennis Prosper? Amepiga mashuti. Yeye kama kiungo ushambuliaji anafanya majaribio ya kufunga. Amepiga mashuti shots tunasema mashuti 22. Kati ya hayo mashuti yaliyolenga lango ni mashuti 9. Halafu akafanyaje Kibu Dennis Prosper? Akafunga goals. Kafunga mabao bao moja, lakini pia katoa pasi saidizi ya bao, pasi saidizi za mabao 3. Yes, assists tunasema. Assists 3. Kwa ujumla akawa amechangia mabao 4. Moja alifunga mwenyewe, 3 pasi saidizi za mabao kati ya mabao 59 waliofunga Simba katika Ligi Kuu Tanzania Bara. Huyu ndiye Kibu Dennis Prosper kwenye Ligi Kuu Tanzania Bara. Lakini kwenye michuano mingine tunaweza kuangalia ni michuano ya kombe la shirikisho la benki ya CRDB. Kwenye michuano hii Kibu Dennis Prosper amecheza mechi mbili. Amecheza mechi mbili. Dakika alizocheza ni dakika 147. Halafu alifanyaje? Kibu Dennis Prosper hakuwa na goli, tunasema goals 0, lakini alitoa assist, pasi saidizi za mabao 3.
Huyu ni Kibu Dennis Prosper katika kombe la shirikisho la benki ya CRDB. Kwenye ngao ya jamii, michuano ambayo iliashiria ufunguzi wa msimu wa 2023-24 ilichezwa kwenye uwanja wa Mkwakwani jijini Tanga. Timu shiriki zilikuwa ni Simba, watani zao wa jadi Yanga, lakini pia Azam FC pamoja na Singida Fountain Gate. Katika michuano hiyo Simba waliibuka kuwa mabingwa wa taji la ngao ya jamii mwanzoni mwa msimu wa 2023-24 baada ya suluhu dhidi ya Singida, suluhu dhidi ya Yanga katika fainali kwenye mikwaju ya penalti. Katika mechi zote mbili Simba walifanya vizuri kwa kuwatoa Singida, lakini kisha wakawafunga Yanga watani zao wa jadi katika fainali na kutoa ngao ya jamii. Kwenye mechi hizi Kibu Dennis Prosper za ngao ya jamii, ngao, Kibu alicheza mechi mbili. Yes, mechi mbili. Dakika alizocheza ni dakika 88. Mabao, goals, hakufunga Kibu Dennis wala hakutoa assist, sababu timu yake katika mechi zote mbili za ngao ya jamii katika dakika 90 hakuna goli lolote walilopata, isipokuwa kwenye mikwaju ya penalti ndipo wakasonga mbele. Kwa hiyo alikuwa na 0 katika ngao ya jamii. Nimejaribu kugusia michuano hiyo mitatu: ligi ya mabingwa barani Afrika, ligi kuu Tanzania bara, kombe la shirikisho la benki ya CRDB pamoja na ngao ya jamii. Michuano minne kwa ujumla aliyoshiriki Kibu Dennis Prosper, ingawa tunafahamu alishiriki pia na timu yake ya Simba katika michuano ya AFL, michuano mipya iliyoandaliwa na CAF kwa kushirikiana na FIFA, ambapo Simba walicheza dhidi ya Al Ahly na kutoka sare ya 2-2 kwa Mkapa, kisha wakienda kufungwa wakienda kutoka sare nyingine ya 1-1 kule Misri. Matokeo ya jumla yakawa 3-3. Simba wakatoka kwa kanuni ya bao la ugenini kwa sababu Al Ahly walipata 2-2 kwa Mkapa, wakati Simba walienda kupata 1-1 kule nchini Misri. Na miongoni mwa wafungaji katika mabao matatu ya Simba, Kibu Dennis Prosper alikuwa ni miongoni mwao. Lakini pia kuna michuano aliyoshiriki Simba ni Kombe la Muungano katika msimu wa 2023-24. Simba pia walishiriki Kombe la Mapinduzi. Hiyo ni baadhi ya michuano ambayo Simba walishiriki, lakini mimi nimegusia michuano mikubwa minne ambayo nimetoka kuitaja: Ligi ya Mabingwa barani Afrika, Ligi Kuu Tanzania Bara, michuano ya Kombe la Shirikisho la Benki ya CRDB na Ngao ya Jamii. Huyu ndiye Kibu Dennis Prosper katika ushiriki wake kwenye baadhi ya michuano walioshiriki Simba msimu wa 2023 2024. Muhtasari wake unaweza kuona kama ifuatavyo. Kwenye michuano hiyo minne niliyotoka kuitaja na nimeitaja mara kadhaa kuanzia Ligi ya Mabingwa barani Afrika, Kibu Dennis Prosper kwa ujumla wake, total matches, mechi alizocheza kwa ujumla ni mechi 33. Kwa sababu gani? Kuna Ligi Kuu Tanzania Bara mechi 21, kuna Ligi ya Mabingwa barani Afrika mechi 8 zinakuwa 29, kuna mechi mbili za Kombe la Shirikisho la Benki CRDB inakuwa mechi 31, halafu kuna mechi mbili za Ngao ya Jamii mechi 33. Dakika kwenye michuano yote hiyo, time, total time, jumla ya muda aliyocheza tunakumbuka vizuri kwenye ligi kuu ni dakika 1265, kwenye kombe la shirikisho la benki CRDB ni dakika 147, kwenye Ngao ya Jamii dakika 88, kwenye ligi ya mabingwa dakika 568. Jumla utagundua amecheza kwa dakika 2068 kwa michuano hiyo minne. Lakini hiyo haitoshi. Kibu D amefunga mabao. Mabao mangapi amefunga? Tunajikumbusha vizuri. Mabao aliyofunga katika michuano hiyo minne yote: ligi ya mabingwa bao 1, ligi kuu Tanzania bara bao 1, kombe la shirikisho la benki ya CRDB 0 hakufunga, Ngao ya Jamii 0 hakufunga. Jumla kwa msimu mzima kwenye michuano hiyo minne amefunga mabao mawili. Lakini vipi kuhusu assist, pasi za mabao? Tunasema assist katika michuano hii minne, Kibu Dennis Prosper kwenye ligi ya mabingwa barani Afrika CAF Champions League ametoa assist 1, kwenye ligi kuu Tanzania bara ametoa assist 3, kwenye kombe la shirikisho la benki ya CRDB ametoa assist 3, kwenye Ngao ya Jamii hana assist. Kwa ujumla utaona 1 jumlisha 3 4 jumlisha 3 7. Kwa hiyo assist ametoa 7. Mabao kwa ujumla amechangia kwa msimu mzima kwenye michuano hiyo minne ni yale aliyofunga mwenyewe ambayo ni mawili, halafu tajumlisha na assist 7, jumla ya athari zake kwenye kushambulia akiwa kama kiungo mshambuliaji kwenye michuano minne iliyotoka kuitaja na ninaitaja tena: ligi ya mabingwa barani Afrika, CAF Champions League, Ligi Kuu Tanzania Bara, Kombe la Shirikisho la Benki ya CRDB na Ngao ya Jamii. Jumla ni mabao 9 katika mechi 33 katika dakika 2068. Je, kama Simba wataendelea kumiss kwa kukosekana katika kambi inaendelea kule nchini Misri, kwa haya yaliyopo, unadhani ni athari gani Simba watazipata kubwa kwa kukosekana kwa Kibu Dennis Prosper? Bila shaka, ewe mtazamaji wa Mbwaduke Stats Sport Next Level, jibu unalo. Lakini ni dhahiri kwamba Kibu Dennis Prosper kokote alipo, kama Simba hadai chochote kwa wekundu wa Msimbazi, anapaswa kuwa mweledi kwa kuhakikisha anarejea kwenye kikosi chake, anaungana na kocha Fadlu ili kujiandaa kwa msimu wa 2024-2025 ambapo klabu yake Wekundu wa Msimbazi Simba inapambana kila iwezavyo kuhakikisha inarejesha hadhi yake ya kuwa bingwa katika Ligi Kuu Tanzania Bara, ubingwa ambao umeangukia mikononi mwa watani zao jadi Yanga kwa misimu mitatu mfululizo. Kombe la Shirikisho la Benki ya CRDB ambalo pia limeangukia mikononi mwa watani zao jadi Yanga kwa misimu mitatu mfululizo, lakini pia kufika mbali zaidi katika michuano inayoshiriki kwa msimu huu wa 2024-2025, michuano ya kombe la shirikisho la soka barani Afrika CAF, kombe la shirikisho, lakini pia na michuano mingine watakayoshiriki. Akumbuke Kibu Dennis Prosper kwenye nafasi anayocheza Simba imejiimarisha kwa kuongeza wakali wengine ambao wamekuja kumuongezea chachu ili apambane zaidi. Wapo kina madogo kama Ladack Chasambi alisajiliwa kutoka Mtibwa Sugar wakati wa dirisha dogo, Edwin Charles Balua alisajiliwa kutoka Tanzania Prisons wakati wa usajili wa dirisha dogo, lakini wameongezwa wengine akiwamo Joshua Budo Mutale, mchezaji wa kimataifa kutoka Zambia ambayo Simba wamemsajili kutoka katika klabu ya Power Dynamos, na wengine kadhaa ndani ya kikosi wakiwamo viungo wa ushambuliaji wengine ni pamoja na Jean Sha Ahua. Itakuwa vipi? Kibu Dennis Prosper atarejea katika timu yake ya Simba na kuendelea na utumishi wake ndani ya kikosi cha timu hiyo ama la? Je, huko barani Ulaya anakotajwa kwenda atakuwa katika timu gani au amekwenda kutembea tu? Na ni kweli kwa Ulaya? Ni swala la kusubiri. Ewe mtazamaji wa Mbwaduke Stats Sport Next Level, endelea kuunga mkono channel hii kwa kuhakikisha kwamba una subscribe, una comment na kulike. Ni mimi mwasilishaji wako Ramadhani Mbwaduke almaarufu kama Mzee wa Data. Shukran jazilan. Bye bye.